Zoea kula korosho za Dar es Salaam zile zinakuwa zinatengenezwa kisasa. Sasa leo nimekuja huku nimekuta wanatengeneza korosho kwa mtindo wa kienyeji. So ndo hizi hapa kama unazoziona hizi hapa. Hapa tunaziandaa, tumesha kama ulivyoona tumezichoma vizuri kabisa. Zimekwiva. Sasa hivi tupo kwenye lile zoezi la kubangua wanaita. Lakini sharti ni moja, katika hii zoezi la kubangua kunakuwa na shida moja, zinaliwa sana. Kwa yaani mtu unaweza ukashangaa ulikuwa na debe lako kubwa nini, lakini watu wa kubangua wanakuwa nakula kula sana, hasa kama msimamizi haupo. Kwa mwendo unakuwa yani mwendo unakuwa kama hivi hivi. Kwanza unachukua unaigonga namna hii, ukishaigonga namna hii, kinachofuatia unakuta yenyewe ipo ndani namna hii, yenyewe ipo kwa ndani. Sasa huku ndani huku ndo kwenye utamu wenyewe, hii ndo korosho yenyewe. So ile korosho ambayo unakula Dar es Salaam, hii ni kitu OG kabisa kutoka maeneo haya hapa ya Mtwara. Hapa panaitwa Tandahimba. Ili eneo linaitwa Tandahimba Mtwara. Ndio kunapatikana vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukishaibangua namna hiyo, ukiitenganisha ama duda yanakuwa na kazi tena, unayaacha, unatupa sehemu ambayo unahifadhia zile ambazo umeshazibangua, unakuwa unaendelea na shughuli nyingine. Sasa wakati mwingine wenyeji wa huko wanakuambia hizi sio sumu, kwa unaangalia huku na huku, ukishacheki ukakuta mwenyeji hayupo, unapiga sample kimtindo, kuonja imo, lakini sio mwenyeji akukute. Kwa hiyo unapiga sample yako fresh namna hii mwenyewe. Sasa unaangalia, kwa sababu mwenyewe akiwepo atakwambia umekula sana, atakuhesabia. Kwa hiyo unatakiwa wewe subiria kuhesabia. Kwa hiyo cha kufanya unakuwa ukishagonga namna hiyo unazitengeneza fresh. Kwa nini? Maana unapata nguvu ya kuendelea na kazi, au sio? Maeneo ya Tandahimba Mtwara fresh, tunaangalia jinsi ya uandaji wa korosho kwa njia ya kienyeji. Nadhani kama mlivyoona kuna kuchoma pale, zimechomwa sasa hivi zinabanguliwa kuweka kwenye wakati. Nikwambia kwamba hizi korosho ni tamu kwelikweli za kienyeji kuliko zile ambazo zinapita kwenye mashine. Sisemi uache kula za kwenye mashine. Sijasema hivyo. Hiyo umeongea wewe. Hizi zinakuwa zipo fresh sana, au sio?